Hepatitis B pamoja na C. Huu ni ugonjwa ambao siku hizi unatesa watu wengi sana na wanatumia madawa mengi bila kupata matibabu.
Na ni ugonjwa gani sasa huo kwa mtu ambaye haelewi?
Sasa hepatitis B, huu ni ugonjwa ambao unasababishwa na inatoka, yani huu ni ugonjwa ambao wewe unaweza ukawa nao lakini usijue.
Ndio.
Kwa hiyo hepatitis B mtu anaweza kaambukizwa kwa kushikana tu mikono, kwa kuhug, sawa, kwa kufanya mapenzi, umeelewa? Huu ni ugonjwa the way unavyoambukiza.
Okay.
Sasa mtu anaweza kaishi nao bila kujua. Wengi ambao wana tabia ya kucheki afya zao kama ulivyoelekeza ndio wao wanakutwa. Sasa ukija kuangalia madhara yake ni makubwa. Sasa kwa sisi matibabu yetu kwa mgonjwa ambao ana changamoto ya hepatitis B pamoja na C, tuna matibabu ambayo ukitumia unapona kabisa na unapata baada ya miezi 2 mpaka 3 unapata chanjo. Kwa hiyo hepatitis B inatibika na unapona kabisa. Na kitu ambacho ulikuwa unajua, hepatitis B unaweza ukawa nayo na ukapona bila matibabu. Changamoto inapokuja kama ikishindikana kutibika mapema automatic, yani wewe kinga zako za mwili zikishindwa kuitibu au kuondoa hao virus, ndipo utaanza matibabu kwa ajili ya kwenda kumaliza hiyo changamoto.
Ndio.
Na changamoto inatibika na watu wengi wamepona, unakuwa sawa kabisa.
Okay.
Kwa hiyo.